Kia miaka 70 maeneo haya yakawa yanaendelea kutumika na wananchi kama maeneo ya kilimo, lakini wako baadhi ya wananchi ambao walianza kuingia katika maeneo haya mwaka 1982 baada ya mapinduzi ya kilimo yaliyofanywa na rais wa awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi, maeneo ya Mbezi yakatengwa kama sehemu ya kuendeleza miliki ya miji. Wananchi waliokuwepo kipindi hicho, wananchi ambao walikuja baadaye wakaingia kwenye maeneo hayo, wakaelekezwa jinsi gani watakaa na wapi patafanyika kilimo. Mheshimiwa Waziri, maeneo haya yakatengwa rasmi, yakitambulishwa kwamba kuna baadhi ya maeneo yawe makazi ya watu, lakini eneo hili la Jogoo unavyoliona lilitengwa kuwa eneo la viwanda kwa asilimia kubwa sana. Sisi wengine tulikuwa bado ni wadogo sana, na wengine wetu hapo walikuwa hatujazaliwa, na wengine hapo walikuwa ndio vijana wacheza mpira wanahangaika kama wazee wangu pale. Yakaanza kutumiwa, lakini ni yale yale ambayo Mheshimiwa Waziri tunakuwa tunazungumza kila siku kwenye vikao. Sisi ndani ya serikali tumekuwa mafundi sana wa kutengeneza mipango, lakini usimamizi na utekelezaji wa mipango hiyo huwa unachelewa sana. Wananchi wakaanza kuvamia maeneo hayo. Dar es Salaam ikaanza kukua. Eneo la Jogoo likawa ni moja ya maeneo ambayo yameendelezwa kwa maana ya makazi ya watu, lakini pia yameendelezwa kwa maana ya baadhi yake ya viwanda. Ilipofika mwaka 2006, wakati wa programu ambayo inabadilika sasa kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam kuja kwenye halmashauri, kwa sababu ule mabadiliko ya usimamizi wa rasilimali ya ardhi Dar es Salaam. Sasa yafuatayo ninayotaka kusema Mheshimiwa Waziri ndio maagizo yaliyotolewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais ameelekeza yafuatayo, na nataka niyasome ili nisije na mimi nikaingiza kwangu hapa, kesho mzee nikafukuzwa kibarua, na mimi nakipenda kibarua hiki. Bwana, kuwa naibu waziri wa ardhi sio mchezo. Sasa mzee, kama umeaminiwa uangalie ardhi ya Tanzania, alafu unakuja kufanya mbwembwe Jogoo huku mzee, utafukuzwa huku bila kujielewa unafanyaje. Kwanza la kwanza, zichukuliwe hatua kali sana za kisheria dhidi ya wale wote ambao walipewa maeneo kwa ajili ya kuendeleza kwa viwanda, alafu wao hawajaendeleza. Hili la kwanza. Lakini manake hili halimaanishi kwamba wanajogoo mkavamia maeneo yale. Ili tuelewane vizuri kwamba kama kuna mtu alipewa eneo aliendeleze kwa ajili ya kutengeneza kiwanda na hajafanya kiwanda, manake ni kwamba hatua kali zichukuliwe. Na bahati nzuri kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam yupo Bwana Kaela, na unisikie vizuri ninayoyasema haya, sababu haya yametoka kwa tajiri kabisa. Sasa kabla mimi sijafukuzwa, wewe utakuwa hauna kazi, na ninamaanisha maana mzee tusije kuharibiana vibarua. Hili la kwanza. Jambo la pili, viwanja ambavyo havina umiliki imeelekezwa utaratibu za urasimishaji zianze mara moja. Hili nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais oye! Sasa hii ni kazi Bwana Kaela na wenzako mkalifanye jambo hili. La tatu, utaratibu wa kisheria uzingatiwe katika kubadilisha maeneo ambayo hayajamilikishwa kuhusu masharti yaliyoelekezwa katika kutangaza maeneo ya urasimishaji kama ilivyoelekezwa katika sheria ya ardhi. Nafikiri hapa hili la kitaalamu zaidi, lakini kwa lugha fupi ni kwamba kama yako maeneo ambayo yalionekana kwamba ni ya viwandani na sasa tunataka tuyafanye yawe makazi ya wananchi, maanake utaratibu wa umilikishaji ufanyike katika mabadiliko ya taratibu za umiliki. Hili lingine. La nne, Zoezi la urasimishaji liendelee kufanyika na baada ya kubaini mapungufu yaliyopo. Kwa maana kwamba wataalamu wangu muendelee na zoezi la kubaini mapungufu yaliyopo. Kama kwa mfano hapa tulipo ni eneo kwamba tunataka watoto wacheze mpira, lakini hapa pamewekwa makazi, basi mjue taratibu mnafanyaje watoto waendelee kucheza mpira na maeneo mengine. Kama eneo hili ni eneo la mikutano kama hivi, basi nalo liendelee kufanyika kama hivyo. La sita. La tano, Mheshimiwa Waziri Nape, Mheshimiwa Rais ametuagiza, na hili nafikiri nalo pia linakuhusu kupitia wizara yako, zoezi la uwekaji wa alama za postcode liendelee. Sasa Mheshimiwa Waziri, nataka niyaseme haya kwa sababu haya ni maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais anatambua watu wake, lakini pia anatambua kwamba haya yote ni sisi wenyewe ambao ni sehemu ya kuchangia haya ambayo yanatokea. Niwaombeni sana wananchi wenzangu, na hili pia ni salamu kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima. Kazi aliyotaka tuje kuifanya kwa Wizara ya Ardhi tumeifanya. Kazi ambayo iliyobakia ni ya ndugu yetu Mheshimiwa Waziri Nape. Lakini kubwa zaidi, watendaji wangu mkiongozwa na kamishna, hebu tunapopanga mipango ya miji yetu au mipango ya matumizi ya ardhi, tuwe wepesi kusimamia ili pasije kuingia taharuki kama iliyosababishwa katika eneo hili. Na hili sizungumzi na watu wa Dar es Salaam tu. Haya ni maagizo yaende Tanzania nzima, kwa maafisa wote wa ardhi Tanzania nzima, makamishna mikoa wote Tanzania nzima, mkasimamie mipango ya ardhi.
Nipongeze sana ujasiri wa Wizara ya Ardhi wa viongozi wa sasa hivi wa kuamua kumaliza haya mambo. Kwa hali ya kawaida wangesema bana Nape nenda mwenyewe kasikiliza afu uje utuambie. Lakini wamesema bana tulimalize. Tumalize, tumalize. Mpaka jana usiku saa 5 Ridhiwani tumalize, tumalize. Nawashukuru ujasiri huu mkubwa mzuri. Lakini mambo haya Ridhiwani amefanya vizuri sana. Amesema maneno mafupi lakini ametoa maelekezo ya kutekeleza. Lazima kuwa wakali. Hapo umesema hadharani. Tena sio maagizo yako, maagizo ya rais. Nyie watendaji, na mimi bahati mbaya nimekuja, msipotekeleza walai tutakula shingo zenu mapema kabisa. Maana kumeanza kujengwa utamaduni wa hovyo. Wakubwa wanaagiza kwa maslahi ya wananchi, halafu wadogo wanaamini kwamba maagizo yale wameagiza ndio imeshatoka. Tena wanasema kabisa yale yalikuwa ya kisiasa, tunaendelea na ya kwetu. Sasa asiyejitaka hapa aendelee na ya kwake. Haiwezekani migogoro miaka nenda miaka rudi haishi. Mimi nimetoka nilikuwa naangalia mtaa huu. Nimeanzia kule Masana. Naangalia hivi, nasema hivi, inawezekanaje kufikiri kwamba hawa watu wanaweza kuhamishwa? Inawezekanaje? Inaingia akilini? Halafu kosa sio lenu, kosa la kwetu wakubwa. Halafu tunyanyase wadogo, inawezekanaje? Hapana, sio serikali ya CCM. CCM ninayoijua, kuna zingine zinaingia ingia katikati, lakini naoijua mimi nasimamia haki za watu, mtaji wake watu. Kwa hiyo hili jambo kubwa, na mimi ninaamini kwa maelekezo haya tunataka wananchi waishi kwa amani na utulivu, waendelee na shughuli zao. Sasa kwa kuwa limeletwa agizo na rais kwenye kutekeleza jambo hili, nataka kuwaomba watendaji wa ardhi, msiende mkaanza kupiga vya kwenu ndani.
Tendeni haki kama kuna na hapa tutatoa macho yote ili iwe mifano kwa maeneo mengine, kwa sababu ni rahisi tukasema karasimisheni mkaja kujikatia viwanja vyenu. Nataka niwaombe wananchi muwe macho, kwa sababu si mnajuana na maeneo mnayajua, si ndio? Asivamie mtu hapa mwingine, maana tukitangaza hivi watakuja watu na hela zao hapa. Hapana, nataka namna ya kutatua eneo hili iwe mfano kwa nchi yetu, kwamba inawezekana kutenda haki na tukasimamia haki iliyokubalika. Sasa na mimi nisiseme maneno mengi, muda umeenda. Zoezi la anwani ya makazi, jambo hili lilianza muda mrefu nchini kwetu, lina miaka karibia 10 huko. Ndio haya katika miradi inazungumzwa, haiendi, inazungumzwa hapa, mpaka tuliwahi kupewa balozi wa Umoja wa Mataifa wa anwani za makazi, anaitwa Profesa Anna Tibaijuka, akakimbia nalo akasaidia nchi zingine, hapa kwetu ikawa mgogoro. Mwaka 2020 kwa makusudi tukaliingiza kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Tukasema hili jambo lifanyike sasa. Kelele zimekuwa nyingi duniani, tunasemwa. Kuna watu wanataka kuleta huduma hawawezi. Nilikuwa nawaambia mahali watu kama Amazon, Alibaba na wengine wangetamani kuleta huduma hapa, lakini wanauliza hivi inamfikiaje mwananchi? Maana wao unanunua huduma kwenye simu yako, kwenye mtandao. Ukiulizwa postcode hapa hai apply. Street, ukipita hivi utakuta mgomba, ukipita mbele utakuta mti, utakuta gofu. Jamaa wakikata mgomba na mti wakabomoa na gofu, jamaa akapotea. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa lifanyike kwa miaka 5, 2020 25. Rais Samia alipoingia mwaka 2021 akasema tumechelewa sana na jambo hili, sasa tutafute namna jambo hili lifanyike kwa muda mfupi. 2022 akafanya uamuzi, badala ya miaka 5 jambo hili lifanyike kwa miezi isiyozidi 5. Bahati mbaya nzuri, wakati anaamua akaniteua kuwa waziri na akaniambia hii kazi yako ya kwanza nenda kafanye. Sasa mimi CCM nimefundishwa operation. Maana CCM unaweza kutumwa ukaambiwa nenda Kinondoni. Kinondoni kura zetu hazitoshi, tunataka urudi zinatosha. Alafu hauambiwi zitatoshaje na wala hutakiwi kuuliza zitatoshaje. Unatakiwa kuenda urudi zimetosha. Na ukirudi zimetosha hawakuulizi, wanasherehekea yena yena, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo mama akasema, wewe mzee wa operesheni nenda kaanze na hii. Wala sio kwa goli la mkono. Kwa hiyo tukapewa kama siku 100 na kitu hivi za kufanya zoezi hili. Uamuzi ulikuwa wa kijasiri sana. Kutoka miaka 5 mpaka miezi 5 sio kazi ndogo. Huyu mama kiboko. Mama lakini anaweza. Ndio maana nikasema tumuombee aendelee kuwa na ujasiri huu ili mambo yaende. Tuyasukume mambo yafanye nini? Na ilitaka kujibana sababu zoezi lenyewe ghali kidogo. Kwa hiyo tumeanza nalo. Ninawapongeza sana na DC amesema hapa. Unajua sisi tulikuwa tunapita tunahamasisha. Sikudhani kwamba mwamko ni mkubwa kiasi cha kudai. Nyinyi Jogoo mmetoa mfano, ndio maana nimeamua kuacha shughuli kuja hapa kuwapongezeni kwa kulielewa jambo hili na kulidai. Sasa kwa hiyo zoezi ambalo litaanza kuanzia sasa kesho, halmashauri ikiwa imejipanga sawa sawa hapa kwenu, ni hilo la kuweka alama kuona maeneo sasa. Halafu taarifa hizo ziwekwe kwenye mfumo. Halafu wakati wanaendelea, kwa kuwa tumeachwa nyuma, tuendelee na zoezi sasa la kuweka nguzo Na kuandika namba za nyumba. Kila wakimaliza tunaenda. Sasa mkiangalia kwenye makundi ambayo Mheshimiwa Ridhiwani ameyasema hapa, wako wale ambao kazi yao ianze mara moja. Wako wale ambao sasa wenzetu hawa, na Ridhiwani amesema vizuri hapa, wao wanatangulia, sisi tunafuata nyuma. Kwa hiyo iko idadi kubwa ambayo mambo yao yako sawa sawa. Wale ambao urasimishaji wao ulikuwa haujafanyika, ambao amesema hapa urasimishaji ufanyike. Sasa tuanze huku ambako hakuhitaji urasimishaji, tunakwenda kule ambako kunahitaji urasimishaji. Tukimaliza hapa, tuna hakika watu wa ardhi mtakuwa mmemaliza kurasimisha, ili na sisi tuendelee, msitukwamishe. Sasa tutakwenda hatua kwa hatua na hili zoezi tutalimaliza kwenye eneo lenu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.